Baba, asante kwa siku ya leo. Asante kwa majira haya mapya ambayo Mungu umeachilia. Asante kwa siku ya leo ambayo Mungu ni ya mwisho kwenye mwezi wetu wa sita. Na Mungu, majira yanabadilika kwenda kwenye hatua nyingine. Tunakuomba Mungu utembee nasi, na leo kwenye neno lako pia uende pamoja nasi. Fungua akili zetu na fahamu zetu tukasikie na kuelewa sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Chukua peni yako, chukua karatasi, chukua iPad, chukua simu, chochote ambacho unaweza ukaandika. Ninashauri jamani, mkija kanisani usiache kuwa na kitu cha kuandikia. Madhabahu hii ni madhabahu ya ualimu. Kwa hiyo tunajifunza sana sana, tunajifunza sana. Kwa hiyo hakikisha unaandika, na ukirudi nyumbani pitia vile ambavyo tunajifunza leo. Andika title, nasema mbele ya adui. Mbele ya adui. Title haisemi nyuma ya adui, tunasema mbele ya adui. Na kama ni mbele means ume recognize kwamba kuna adui, kwa hiyo yuko mbele yako. Sasa haisemi wewe ni mbele yeye ni nyuma ama mnaangaliana, ila huko mbele tutakuja kujua kwamba yuko nyuma yako ama unaangaliana naye, lakini yuko mbele, wewe ni mbele ya adui. Na adui yako wewe anaweza akawa rafiki wa mwingine. Sio adui yangu mimi, ni adui yako wewe. Korea Kaskazini ni adui wa nani? Wa Marekani. Lakini rafiki wa nani? Wa Putin, si ndio? Wa Russia. Kwa hiyo adui yako wewe sio adui yangu mimi. Adui ni yule mtu ambaye hampo katika the same interest. Kuna vitu mnashindwana, huyo anakuwa adui yako. Means hata shetani ni adui kwako, lakini shetani ni the best friend wa mtu fulani. Mungu kwako ni best friend, lakini Mungu ni adui wa mtu fulani kwa sababu hashare interest na yeye. Na Mungu pia anaweza akawa ni adui yako bila kujua kwamba Mungu amegeuka kwa adui yako, kwa sababu tu usipozifuata njia zake, usiposhika njia zake, Mungu atembei pamoja na wewe, automatically anakuwa adui yako. Kwa hiyo adui kwa kifupi ni mtu ambaye hamshare interest zenu pamoja. Ukimwambia nenda kulia, nenda kushoto. Ukimwambia lala, halali. Ukimwambia kaa macho, analala. Kula hali, usile anakula. A kwako yeye kwake ni Z, Z yake kwako ni A. Automatically kwa sababu hamna interest zinazofanana, anageuka kuwa ni adui yako. Kuna vitu huwezi kumwambia, kuna vitu hawezi kukwambia. Mbele ya adui. Leo nisikize kwa makini sana. Na katika vitu ninavyoomba, Mungu afungue ufahamu wako unielewe. Leo Mungu afungue ufahamu wako unielewe. Tumetoka kwenye kula chakula kilaini, tunaingia kula chakula kigumu. Wageni mtatusamee kidogo, lakini vyakula vyetu ni vigumu. Na naamini baada ya muda nawe utaanza kula ugali wetu tunaokula. Bwana Yesu asifiwe.
Fungua na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Samueli wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Samueli wa kwanza mlango wa 4. Ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, na Wafilisti wakatua huko Afeki. Na Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana, Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni historia ya Israeli baada ya kuingia na kukaa katika nchi ambayo Mungu aliwapa. Na kipindi hiki kulikuwa na mwamuzi alikuwa anaitwa Eli, na mtoto Samueli alikuwa bado ni kijana, lakini Mungu alishaanza kuongea naye, lakini bado alikuwa Samueli hajakuwa mwamuzi baada ya Eli, kwa sababu Eli alikuwa anaishi. Na ikatokea Wafilisti adui zao wakapanda kupigana nao, na Biblia inasema Israeli wakakaa upande wa Ebenezeri, na Filisti wakakaa upande wa Afeki. Kwa hiyo Afeki upande ule, Ebenezeri upande huu, na wote wako chini ya madhabahu wanazoziamini. Madhabahu za Wafilisti ni madhabahu za miungu mingine, lakini Israeli wana Mungu wa Israeli, wana Yawe, wana Mungu ambaye amewatokea na kuwapigania. Na sio kwamba Wafilisti hawamjui Mungu wa Israeli. Wafilisti wanamjua Mungu wa Israeli. Wanajua Israeli wana Mungu anayewashindania katika vita. Wanajua nguvu ambayo Israeli wanatembea nayo. Lakini hicho hakikusababisha wao wasipigane na mtu mwenye nguvu. Watu hawakuogopi kwa sababu una nguvu. Adui hakuogopi kwa sababu ya Mungu wako. Bado adui atakuja kushindana na wewe. Mabaya hayaogopi kuja kwako kwa sababu umeokoka. Mabaya hayaogopi kukufuata kwa sababu unalitaja jina la Yesu. Changamoto haziachi kuja mbele yako kwa sababu tu wewe unasali ama una nguvu za Mungu. Hata kama tuwe na nguvu za Mungu kiasi gani, bado Wafilisti watakuja kushindana na sisi. Kuna watu wanasemaga ukiokoka kwa Yesu ni tambarale, ni raha, hakuna shida. Njoo kwa Yesu usiumwe. Njoo kwa Yesu upate utajiri. Njoo kwa Yesu upate ndoa. Njoo kwa Yesu ubarikiwe. That is not true. Hello? Hatuji kwa Yesu ili tuvipate vitu. Tunamfuata Yesu ili tumpate Yesu. Tumeamua kutoka kwenye madhabahu ambazo zipo. Unaweza ukavipata vyote na bado usiwe kwa Yesu. Sijui kama naeleweka. Ujue tukiwahubiria watu vitu kwa sababu ya Mungu wetu. Okay, what if mtu anavyo vyote? Hivi leo ukienda Uarabuni unahubiri nini? Wana kila kitu, si ndio? Na wengine kama ni mke anao 6. Ana ndoa 6. Ana mafuta yenye utajiri ambao wewe hauna, unayesema Yesu ni Bwana.
Kwa hiyo tukisema watu waje kwa Yesu kwa sababu ya vitu, kuna watu wana kila kitu watasema hatumtaki Yesu wako kwa sababu nina kila kitu. Tunamtaka Yesu kwa sababu tumeamua kumfuata Mungu wa madhabahu ya Yesu. Aidha tutavipata ama tutavikosa, sababu sio kuvipata, sababu tunamtaka huyo Mungu wa hiyo madhabahu. Na miungu yoyote ina vitu vya kutoa na pia ina uwezo wa kunyang'anya au isikupe kwa sababu yake. Kwa hiyo tunapokuja kuvitafuta, kuna principle ya kuvipata kwenye madhabahu yoyote. Iko ni kitu kingine tofauti. Ninarudia tena, kila madhabahu aidha ya miungu ya wachawi ina vitu vya kutoa na ina vitu pia vya kusema kunyang'anya, kwa sababu ni madhabahu. Nadhani tulikuwepo kwenye ile semina ya kupita kawaida, Tuliweza kuona. Kwa hiyo usije kwa Yesu kwa sababu una shida fulani. Shida ni sehemu ambayo madhabahu inatoa majibu. Njoo kwa Yesu kwa sababu unamtaka huyu Mungu awe Mungu wako. Kwa sababu unaweza ukawa kwenye hii madhabahu, nataka nikwambie, ukapoteza kila kitu. Sijui kama naeleweka. Unaweza ukawa kwenye hii madhabahu na bado ukaumwa. Unaweza ukawa kwenye hii madhabahu na bado ukapigwa. Unaweza ukawa kwenye hii madhabahu bado ukapata changamoto kwenye ndoa na unafunga na unaomba. Tengeneza mahusiano na mwenye madhabahu. Vikija kutokea usimlalamikie, umwambie Mungu asante. Kuna watu walikuwa ni wakamilifu kwa Mungu lakini walipotezaga kila kitu na bado hawakuacha kumwabudu Mungu. Elizabeth mume wake ni kuhani mkuu, ni kuhani miaka zaidi ya 80 hawajapewa mtoto, lakini wanamwabudu Mungu. Haumuoni sehemu Elizabeth akimlalamikia Mungu au akasema simtaki Mungu wa namna hii? Hana, mama yake nani? Samueli alinyimwa mtoto, lakini sio kwamba alikuwa mwabudu Mungu. Kila mwaka Biblia inasema huendaga hekaluni mwa Bwana na sadaka na maombi, lakini bado hakupewa mtoto. Alipotaka mtoto ilikuwa ni siri nyingine ya kumwomba Mungu namna ya kumpa mtoto katika madhabahu. Kwa hiyo kupoteza kwako usimlalamikie Mungu kwa sababu madhabahu umeingia huko kwenye hiyo madhabahu haijakupa. Ukiingia umevipata sawa, hujavipata tafuta siri ya kuvipata chini ya hiyo madhabahu. Kwa sababu ungekuwa umevipata hata huko, si ungebaki huko huko. Kwa nini umekuja? Umekuja kwa sababu kuna kitu unakitaka katika huyu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu sio tambalale, kwa Yesu ni kupambana. Hata kwa waganga ni kupambana. Kila madhabahu inahitaji kutoa, inahitaji kuwa committed na wewe, inahitaji muda wako, inahitaji roho yako, inahitaji nguvu zako, ndipo iweze kufanya kazi na wewe. Waisraeli wanaenda kupigana wakiwa wanajua wana nguvu za Mungu na wana Mungu. Mstari wa pili, Biblia inasemaje?
Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Na walipopigana, Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti. Wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000.
Sikiliza, watu wa miungu, watu wa kiganga, watu wa chawi wakapigana na watoto wa Mungu waliojaa nguvu za Mungu, na watoto wenye nguvu za Mungu wakapigwa. Na sio kupigwa tu, wakapotezwa watu 4,000. Ni idadi kubwa sana. Yaani sisi hapa tuwe mara 10 ya watu ambao walipoteza. Watu wa Mungu walienda kushindana na watu wa mataifa kufanya biashara. Walipoingia kwenye ushindani, watoto wa Mungu wakapoteza hiyo biashara. Watoto wa Mungu waliingia kwenye ushindani wa tenda na watoto wa mataifa. Watoto wa Mungu walivyoingia, watoto wa Mungu walizipoteza zile tenda. Weka ushindani wowote ambao umesimama upande wa Mungu, alafu kuna mtu amesimama upande wa miungu yao, alafu unapigwa bado una Mungu. Kuna muda mwingine vita tunapoteza, lakini hatujampoteza Mungu. Tunapoteza pambano, lakini hatujampoteza Mungu.
Kuna muda mwingine unapoteza kila kitu, lakini bado Mungu yuko ndani yako. Haimaanishi Mungu haoni kupoteza kwako. Muda mwingine unapoteza kidogo kwa ajili ya kukipata kikubwa. Kuna muda mwingine tunapoteza pambano kwa sababu ya ushindi ambao uko mbele yetu. Kuna kipindi mwaka 2014 nakumbuka tulikuwa tunakuja Dodoma. Siwezi kusahau ile safari. Mwaka 2010 na ngapi? 14. Hata Reality haijazaliwa, tulikuwa tuna kitu kinaita Fishers of Men. Tulikuwa tunakusanya vyuo vya wanafunzi wa vyuo vikuu. Siku hiyo tukatoka, tulianza safari saa 5 usiku nadhani. No, saa 3 hivi, saa 4. Nikopo mimi naendesha gari, Daddy Bella amekaa pembeni, nyuma yuko Mote na dada mmoja anaitwa Pastor Beatrice, yuko Nairobi sasa hivi. Tuko wanne. Kwa tumekuja, kuna dada yetu mmoja anaitwa Nora, tumekuja kufikia kwake, tufanye maandalizi ya kukutana na vyuo vikuu vyote Dodoma, tuweze kuangalia namna gani tutafanya huduma ya wanafunzi wa vyuo vyote vya Dodoma. Ule usiku nimeendesha, nimefika Morogoro, ndio nilikuwa dereva wao. Naona simu ya baba inapiga saa 5 si saa 6. Daddy Bella akachukua simu akaninyang'anya, akaniambia hamna kupokea simu, kunaendesha gari. Tulikuwa tuko speed. Basi tumefika saa 9 hapa roundabout ya Shabibu. Kwa sababu unaendesha tushaingia mjini, nikapokea. Ile napokea simu, baba akaniambia geuza gari, rudi Dar es Salaam. Nikamwambia kwa nini baba? Akaniambia mdogo wako amefariki. Mdogo wangu alikuwa mwaka wa 3 hapa UDOM. Akaniambia amefariki. Nikamwambia baba amefariki vipi wakati nimeongea naye saa 11 jioni leo? Ni alikuwa anaumwa kawaida tu, imekwaje amefariki? Basi tunakupa nafasi uzime. Tayari. Basi nawe mwingine weka, kwa sababu simu zina sifa kwenye utulivu. Kide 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 kide. Basi nikashindwa, hali ikawa sio nzuri. Tumekuja kufanya nini? Tumekuja kufanya huduma ya Mungu, alafu unampoteza mdogo wako. Nilikuwa na maswali mengi sana. Tukarudi Dar, tukageuza tu gari, ikabidi tukufike tuoge tubadilishe, hakuna tena vikao. Tukarudi mpaka nyumbani. Nikamwangalia mamangu, kaona na nguvu. Asubuhi tumefika saa 2, nikamwambia twendeni mochwari. Sasa tumefika mochwari, kaona Daddy Bella. Nikamwambia naomba nimuone mdogo wangu. Kapikwa hadi ndani. Nikamwambia mkuu, wewe unamwamini Mungu, nyanyua hii maiti. Nikamwambia nyanyua. Bella akaniangalia. Yaani nimetoa jicho kavu. Wewe si mtumishi wa Mungu. Mungu anakuaje anamchukua mdogo wangu wakati tumeenda kuhubiri Injili, kazi yake. Alafu huko anachukua mdogo wangu. Bella akanishika akamwambia bado Bwana atabaki kuwa Bwana. Tuondoke. Basi tukaondoka tukamzika. Nachotaka kusema, unaweza ukapoteza and yet uko ndani ya jina la Yesu. Vitu vinaweza vikapotea. Pambano unaweza ukalipoteza, lakini usiangalie kupoteza kwako kwa pambano sasa hivi. Angalia ushindi ambao uko mbele yako. Adui alifurahia Yesu alipokufa, lakini laiti angejua asingeruhusu Yesu afe. Kufa kwa Yesu ni ukombozi wa dunia nzima. Kuna muda mwingine usiangalie unachokipoteza, angalia unachoenda kukipata. Kuna muda mwingine usijilaumu kumpoteza huyo kaka, angalia kitu kizuri ambacho Mungu amekuwekea. Kuna muda mwingine usijilaumu kumpoteza huyo dada, angalia ndoa ambayo Mungu amekuwekea. Muda mwingine usijilaumu kutoka kwenye kanisa fulani, angalia kitu ambacho Mungu amekuandaa kule unapoelekea. Muda mwingine usijilaumu kupoteza hiyo kazi. Laiti ungekijua ambacho Mungu amekuandalia, usinge lalamika au kumlaumu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Israeli wakapoteza watu 4,000.
Wakakaa wakajiuliza, hawa wasiotahiriwa inakuwaje wanatupiga? Hata wewe ndio swali unalojiuliza, si ndio? Mashosti zako wanakunywa, alafu kuna mabwana wanawagombania na wanajua tabia zao. Wewe ni mtakatifu kupita utakatifu, hafu hakuna mwanaume anayekufuata, si ndio? Kuna watu wanajulikana tabia zao, lakini watu wanapishana nyumbani kwao kwenda kutoa mahari. Alafu wewe umekaa vizuri na Mungu, pambano linapigwa kwako. Ngoja nikwambie, usiangalie kushindwa kwa sasa hivi. Angalia picha ambayo iko mbele yako. Ile focus isitoke. Ile picha isitoke kwako kwamba Bwana atabaki kuwa Bwana. Ninapoteza sasa hivi bado Bwana atabaki kuwa Bwana. Ninapoteza kesho bado Bwana atabaki kuwa Bwana. Ile picha ndio itakayoleta matokeo kwenye maisha yako na sio kuangalia kile ambacho umekipoteza. Wakarudi kambini. Mstari wa 3.
Na hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema.
Ope. Walipofika kambini, sio wanajeshi, ilikuwa ni zamu yao. Nyinyi mmeenda vitani, mmepigwa. Mnaporudi kambini, sio swala la wanajeshi tena. Kuna wazee wa Israeli. Hawa wazee wanaitwa wazee, inawezekana sio wanamvi. Hawa ni wazee ambao wanajua namna ya kuisemesha madhabahu. Wanajua kwamba ushindi wetu haupo katika kupigana kimikono. Ushindi wetu kuna siri tunaijua. Hawa bwana wazee sio kwa sababu ya umri wao, ni kwa sababu wana experience na Mungu. Inawezekana ni kijana lakini anaitwa mzee. Inawezekana ni mtoto lakini anaitwa mzee. Anaitwa mzee kwenye nini? Anaitwa mzee kwenye field ambayo yupo. Ngoja nikwambie, kuna watu wanakuitaga boss au baba au mama ofisini kwako wakati umewazidi umri, si ndio? Na kuna wazee wajanja wanajua ni bosi wao una hela na kila kitu, anakuamkia. Shikamoo baba. Ha, wewe mimi kwanza nimekuwa baba yako niamkie. Anatoa heshima kwa sababu kuna kitu umemzidi na kuna kitu ana demand kwako. Biblia inasema walipofika kambini kulikuwa na wazee. Ninapenda. Kumbe wazee na wenyewe wameenda Ebenezeri, lakini hawakwenda kupigana. Wakati watoto wanapigana, wazee wanaomba. Unapoingia ofisini kwako, nani anakuombeaga wakati wewe unapambana ofisini? Unapokuwa kwenye biashara zako, nani anakuombea wakati wewe unapambana na biashara zako? Isije kawa umeenda mwenyewe mbele, unarudi Ebenezeri bado hakuna wazee, ila uko peke yako. Ninawapenda mataifa. Mataifa wanakuaga wana watu wao wanaowaombeaga. Wao wakiwepo wanapigana kwenye siasa, kuna wazee wao wapo na wenyewe kwenye vita, lakini vita yao isiyoonekana. Ukiona unapigwa, ujue kuna wazee wanafanya mambo. Wapendwa wengi tunapoteza mapambano kwa sababu tunasema na sisi tuna nguvu, hatuhitaji nani? Wazee. Endelea. Kama wewe. Anasema hutaamini. Ukitaka kujuaga watu wenye wazee, linapokujaga swala la sherehe za kitaifa, hao jamaa wamepata vyeo, wale wazee utawaona wamejitokeza na ana appreciate. Anasema ninashukuru wazee wangu, kuna wazee wameambatana pamoja nami. Wale sio wazee kwa sababu ya umri, ni wazee katika ulimwengu wa roho. Wanajua siri ya kufika hapa. Hawa wazee wamefanya kazi. Na nikifeli, wazee ni swali lao la kuulizwa, kwa nini nimepigwa? Kwa nini nimefeli hii biashara? Kwa nini nimefeli hii kazi? Kitu gani kimesababisha nianguke? Mbona ninavifanya vyote kwa ajili yenu wazee, alafu majibu yangu sina? Kule Moshi kwetu sisi, mimi natokea sehemu moja inaitwa Tera, mama yangu. Kibororoni, ukifika pale Kibororoni pale, unapandisha juu hivi, unaacha njia ya kwenda Mbokomu, Unapandisha juu hivi. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Tera. Kule kuna wazee wa mila, wazee wa makabila. Chochote ambacho kinatokea wale wazee wanaitwaga kwenye ukoo. Hemu wazee, huyu mtoto mambo yake hajaenda sawa. Nini kinafanyika? Sio wewe na degree zako. Wazee wanakuja wamevaa ndala, wana makoti yao fulani hivi na kofia zao fulani hivi, wanakaa. Ndugu yangu, utapiga magoti mbele ya nani? Wazee. Wanasema ngoja tukaongee. Kamati ya ufundi wanasema ngoja tukaongee na wazee kwanza, na wao wana wazee wao. Wanasema ngoja tukaongee na wazee kwanza, huyu kijana anasemaje? Ndugu yangu, hata kwenye ulimwengu wa roho kuna wazee ambao wanajua namna ya kupigana hiyo vita. Wakiichungulia vita wanasema tumepigwa kwa sababu gani na tumeshinda kwa sababu gani? Huyu adui imekuwaje ametupiga? Wapi tumefanya mistake? Hawa wazee walipoona wamepigwa, kuna kitu kikapiga alarm ndani yao. Wazee wakasema, tumekumbuka. Hey. Kuna sanduku la Bwana la agano. Tumekuja Ebenezeri, tumeliacha Shilo. Kuna kitu tumekiacha, hatujatembea nacho. Na iko kitu ni ishara ya Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo tunapokileta karibu, tumemleta Mungu karibu. Yawezekana tulikiacha mbali kwa sababu tulikuwa tunamwamini Mungu. Lakini tunaamini mbona tulipokuwa tunapigana na hili sanduku pote kwenye vita yoyote, tulipoliweka mbele adui zetu walipigwa. Inawezekana kuna hesabu hatukuzifanya sawa sawa. Sikiliza, kuna ishara wanaijua na hiyo ishara ina Mungu ndani yake. Hawa watu wanajua hiki sio kitambaa, ila ni Mungu ndani ya kitambaa. Nitakapokuwa na hiki kitambaa kwenye uwanja wa vita, hiyo vita nashinda. Sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu Mungu yupo katika hiki kitambaa. Hawa jamaa wanaiongelea sanduku. Sanduku lile lilikuwa ni la kawaida, mtu mwingine akiliona hawezi kulithamini, lakini wao wanajua nguvu ambayo iko ndani ya sanduku. Kuna watu wanaweza kaja na wewe, wanashindana na wewe. Sisi ni mashahidi. Amevaa tu kiilizi hapa, si ndio? Hilo ni sanduku lake. Linamtambulisha anapokuwepo, nguvu inatembeaga naye. Kuna watu wanavaga mapete, si ndio? Tunaonaga eh? Sio pete katika ulimwengu wa roho. Watu wanajua masanduku wanayotembea nayo. Wanajua wakiliweka hiyo pete, akivaa, akiingia popote, akikushika we mkono, hey, Mungu wake anampigania. Means anaalika presence ya Mungu kupitia kitu, lakini kwa kitu kinaashiria ni uwepo wa Mungu wake huko mahali hapo. Wapendwa, sijui nisemeje, Mungu sio lijitu, Mungu ni roho. Sijui kama naeleweka. Unaweza ukaichukua hii bottle ukasema Mungu unakaa humu ndani katika hii chupa. Popote nitakapoenda nitakuwa naenda na hii chupa. Nitakapoiweka ni Mungu nimemweka. Na popote ambapo walitembea na sanduku la Mungu hawakuhitaji kuomba. Hawakuhitaji kuliomba. Yaani sanduku la Mungu lilikuwa linajibeba Mungu na utukufu wake. Lilikuwa linaleta udhihirisho wa Mungu na utukufu wake. Popote ambapo walikuwa wanaliweka tu, yani sanduku likikaa lenyewe linajipigania lenyewe. Kwa sababu tayari kama sadaka zilishatolewa za kutosha, namna ya kutengeneza sanduku, namna ya kulibeba sanduku, namna linavyowekwa, linavyolindwa, tayari ni utukufu wa Mungu unaojitosheleza. Nilikuwa nasoma kitabu cha Hesabu, namna ambavyo wana wa Kohath walivyoambiwa namna ya kulitunza lile sanduku. Kabila la Lawi walivyoambiwa walitunze lile sanduku. Alafu hata walivyotakiwa kulibeba wana wa Kohath lile sanduku, anayetakiwa kuvigusa vitu ni Haruni peke yake na wanaye.
Yaani vile vikomba, ule mkate, ingawa wote ni watoto wa Lawi, lakini sio kila Mlawi anaruhusiwa kushika chochote katika agano ambacho kiko katika ndani ya agano, katika sanduku la agano. Alafu nikawa nasoma vitu vilikuwa vinafungwa na ngozi ya bambo. Unamjua bambo? Unamjua mnyama anaitwa bambo? Hamumjui? Ni mnyama ana kadogo hivi, kafupi, ila ni kajeuri, hakuna mnyama anaweza kumuua yule bambo. Hamjai kuonaga? Kanapigana na chatu na nane, hakafu na kagonga, hakafi, hakafagi. Kadogo hivi. Ah, jamani, sio watoto wafupi ni bambo. Kasome kitabu cha Hesabu. Ila unaweza kugugo kuhusu mnyama bambo. Ana sifa za pekee yule bambo. Ana uwezo wa kupigana kwa sababu ya mke wake mpaka basi, mpaka umwachie. Ni kanyama kadogo lakini ni very strong. Biblia inasema ndio ngozi yake ikawa inatumika kuficha, kuhifadhia vile vitu wakati wanalihamisha lile hema. Na katika Walawi kuna koo nyingine ilipewa kulitengeneza hema tu wasibebe. Means, yani ni utakatifu, ni utukufu wa Mungu unatembea nao kwa namna ambao ukiingia sehemu lazima watu wajue kuna Mungu ameingia katika hiyo sehemu. Sasa sisi tunaambiwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini unaweza ukaingia ofisini na watu wasikushangae. Hauna impact. Lakini unasema ume nini? Umeokoka. Sikiza, sanduku la Bwana liliporudishwa kutoka Shilo kuja Ebenezeri, lilipoingia kambini, watu walishangilia. Alafu Biblia inasema hivi, ardhi ikavuma mpaka kambi ya Wafilisti wakajua sanduku la Bwana limeingia kambini. Sio kama naeleweka? Sanduku sio watu. Sanduku lilipokuja, kishindo cha kuingia utukufu wa Mungu mpaka kambi ya maadui walijua Mungu ameingia kambini. Sikia nikwambie, wewe hatutembei na sanduku la agano, ila wewe ni sanduku la agano tosha. Wewe ni sanduku la agano tosha. Ndani yako kuna sanduku la agano la Bwana. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Lakini mbona unapotokea kwa maadui zako hawatetemeki? Mbona unapoingia kwenye ushindani hakuna kivumo? Lile sanduku bila uwepo wa Mungu ni kabati kama makabati mengine. Yaani unaweza ukawekea nguo, mtu mwingine silijua sanduku anaweza akafungua akawekea chakula, akawekea viatu, kwa sababu hajui nguvu ya sanduku. Ushaendaga kijijini alafu kuna mti fulani wa uchezeagi. Alafu wewe umetoka na watoto wako wa mjini, wanaenda wanacheza rede pale. Kuna wazee wakiwaona wale watoto wanashika kichwa, wanasema tumepigwa. Ni kwa sababu gani? Wanajua nguvu ya huo mti. Ila wewe huna ufahamu na nini? Na huo mti. Kwao ni sanduku lenye agano. Wazee wakasema hivi, kuna utukufu wa Mungu hatujatembea nao, twende tukaulete utukufu wa Mungu. Kumbe wapendwa, utukufu wa Mungu unaweza ukahama, ukatoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine, ukatoka ndani ya mtu mmoja ukaenda ndani ya mtu mwingine. Na ndio maana kuna mtu leo anaweza akawa na nguvu za Mungu, kesho hana nguvu za Mungu, lakini bado anaitwa ni Mkristo, bado anaitwa ameokoka. Biblia inasema hivi, wazee wakaliita sanduku la nani? La Bwana. Walipolileta sanduku la Bwana, Israeli wakapiga kelele sana, wakamtukuza Mungu sana. Kwa sababu wana historia na sanduku la agano. Kuna vita walipigana, sanduku la agano lilipokuwepo walishinda hivyo vita. Na Biblia inasema walipopiga kelele, ardhi ilivuma mpaka kwenye kambi ya Wafilisti. Wandugu, yani kama kambi iko Dodoma, mwingine kambi iko Gairo, nyinyi mpige kelele mpaka kambi ya Gairo ya adui zenu wasikie.
Minzi katika ulimwengu wa roho, tunapomsifu Mungu wetu, sauti zetu kuna sehemu zinafikaga. Tunapopaza sauti zetu katika ulimwengu wa roho, kuna sehemu adui anajua hawa jamaa Mungu ameingia katikati yao. Ndio maana ukija kanisani usitake ukae tu hivi. Sauti yako, makofi yako yana maana sana sana katika ulimwengu wa roho. Kuna namna unamwogopesha adui kabla hujakutana naye. Kuna namna adui anakuogopa kwa sababu ya sauti yako. Sauti yako inakuwa kama radi mbele yake. Biblia inasema Wafilisti wakaogopa. Sikiliza, wamewashinda ila wanawaogopa. Wakasema miungu yao imeingia kambini. Hawa jamaa watatupiga. Hawa jamaa watatupoteza. Kwa sababu wafu wakasema hivi, tunaijua miungu yao iliwashindia walipokuwa Misri. Iliwapigania walipokuwa Misri. Ni miaka mingi nyuma, lakini hawa jamaa wanajua nguvu ambayo unatembea nayo. Sikiza, kuna watu wanakujua ulivyokuwa umeokoka, namna ambavyo ulitembea na Mungu. Kuna watu wana historia yako mpaka sasa hivi. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako, kuna watu wanaweka historia na wewe. Kuna watu wanajua kabisa wakati umemaanisha kutembea na Mungu, hata wao walikuwa hawana uwezo wa kupiga story fulani na wewe. Kuna watu wanajua kipindi unatembea na Mungu, kuna aina ya maongezi hawawezi kuongea na wewe. Kuna tabia fulani walikuwa hawawezi kusema mbele yako, kwa sababu sio wanakuogopa, nguvu ya Mungu iliyokuwa inatembea na wewe, wana historia na wewe. Lakini sasa hivi wana historia na wewe, wanaweza hata wakakuletea kitu ambacho sio sawa na mapenzi ya Mungu. Wana vitu wanaweza wakaintroduce kwako kwa sababu wanajua Mungu wako sasa hivi hana kazi na wewe. Wapendwa, mataifa wanatusomaga kila siku tunapoamka na wana historia yetu. Israeli walikuwa wanajua Wafilisti hawafahamu, ila kwenye kambi ya Wafilisti ukisoma kuanzia mstari wa 4 kuendelea mbele, walijua nguvu waliokuwa wanatembea nayo Israeli hapo nyuma. Wanamjua Mungu ambaye anakaa katika agano lao. Wanasema Mungu wao aliwapigania, Mungu wao alishindia. Wakasema sisi tumeisha, hatuwawezi tena Israeli. Hiyo kuna watu wanasemaga, okay, unasali wapi? Nasali pale Reality. Da, sasa jamaa noma eh. Pale mnaomba eh? Alafu kuna muda itafika, mnasali wapi? Ah, okay, sawa, haina shida. Wanakujua na wanakusoma na wanaandika historia yako. Ulimwengu wa roho unajua lini una nguvu na lini hauna nguvu. Ulimwengu wa roho unajua sahihi nguvu ya Mungu inafanya kwako, kwa sababu unafunga, unaomba na unamtafuta Mungu. Yaani ina historia yako ya kila siku. Pepo linapotumwa kwako, linatumwa likiwa lina nguvu, lina taarifa zako zote. Wewe ni mtu wa aina gani? Waje wakupige kwa namna gani? Kwa sababu wana historia na wewe. Biblia inasema walipofika Wafilisti wakaogopa. Ila mstari wa 9 wa 8 Biblia inasema hivi. Nisome mstari wa 8.
Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari?
9 9.
Iweni hodari,
Hapo hapo. Mstari kuanzia wa 6 mpaka wa 8. Hawa jamaa wanawaogopa Israeli. Si ndio? Ila mstari wa 9 nisomee.
iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao.
Sikiliza. Mistari ya juu wanawaogopa. Alafu mstari wa 9 hawa jamaa wanabadilisha kauli. Mistari mingine yote wanasema ole wetu, ole wetu, tumeisha sisi, tumekufa sisi. Hawa Mungu wao wanawapigania, Mungu wao hajawahi kushindwa. Mungu wao hajawahi kupata shida. Popote ambapo kuna sanduku la agano linawapigania. Umeona mpaka hiki kishindo kimefika kwetu. Alafu mstari wa 9 kuna jamaa mmoja, sema mmoja, anaibuka anawaambia, nyinyi Wafilisti, sikilizeni, usiwaogope hao walokole kwa sababu wanasali.
Msiwaogope hawa kwa sababu wanafunga. Kuna kitu hawa jamaa wamekijua kwamba hawa jamaa sasa hivi hawana Mungu ingawa wana sanduku lao. Ole wako uende mbele ya mchawi mwambie unifanye chochote, wakati unajua kabisa una mahusiano na Mungu. Mwanangu, utapigwa, utarogwa. Yaani kabla hujasimama kwenye hiyo vita, kuwa na ujasiri. Mungu ndani yako anatembea na wewe. Mimi nataka nikwambie, Wafilisti walikuwa wanaona Israeli baada ya kuona sanduku, wanakuja wanachezea, wanambia kesho mtatukoma. Wanakuja wanawachezea ngoma, wanambia kesho tunawapiga kwa sababu tuna uhakika tuna sanduku la nani? La Mungu. Kuna mtu mmoja akawasoma, naye ni mzee wa Kifilisti. Akawaangalia rohoni, akawaambia sikilizeni, hawa jamaa hawana kitu. Ingawa sanduku liko kwao, lakini hawana Mungu. Hawa usiwaogope kushindana nao kwenye biashara. Ingawa anajiita ameokoka, anajiita Mkristo, lakini hana nguvu ya kukuondoa mwanangu. Huyu tunamloga vizuri. Huyu analogeka. Ngoja niulize, wangapi hapa mshawahi kulogwa na mkalogeka? Hauwezi kunyosha mkono. Lakini kiukweli umerogwa vizuri tu. Na huku unasema Bwana Yesu asifiwe, na huku unasema nime nini? Nimeokoka. Kiliwatokea Israeli. Wazee walileta sanduku, wakajua wameshinda nini? Vita. Alafu kuna Mfilisti mmoja, kuna kaganga kamoja kababu. Kakaibuka kaambia, sikizeni, itieni nguvu mikono yenu enyi Wafilisti. Hii biashara ya walokole tunaichukua. Watoto wa kirokole tunawachukua. Hawa hawawezi kupata watoto, tumefunga uzao wao. Tumefunga biashara zao. Tumefunga, hawawezi kufanya. Hawa wana Mungu midomoni mwao, lakini mioyoni mwao hawana Mungu. Usiwaogope kwa sababu ya sauti zao. Usiwaogope kwa sababu ya kishindo chao. Sikiliza nikwambie, nguvu za Mungu sio maneno. Nguvu za Mungu sio mbwembwe. Nguvu za Mungu ni uweza wake yeye mwenyewe katika kuleta mabadiliko. Kuwa na haya ya ya, alafu huku ndani unajua una mahusiano na Roho Mtakatifu. Kuna mtu hana ya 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 ya, lakini akikutamkia vinatokea. Akikemea hilo pepo, hilo pepo linatii, kwa sababu anajua nguvu anayotembea nayo. Ujue wewe mama, haina haja kujitambulisha mimi ni mama au mimi ni msichana. Appearance yako inaonekana wewe ni nani? Ni mama. Ukiona baba anasema unajua kwamba mimi ni baba kwenye nyumba, ujue kuna element ya ubaba haipo. Baba hana haja kujitambulisha. Unajua mimi na baba. Unajua kwamba katika hii nyumba mimi ndo mwanaume. Ujue ukianza kujitambulisha kuna nafasi yako iliyotakiwa iwe inaonekana haionekani. Ndio maana unalazimisha wakutambue kwamba wewe ni baba. Baba anajulikana tu. Wewe provide, wewe penda, wewe onya. Nafasi ya baba itakuwepo tu. Kuna mtoto akileta mchezo, shika bakora, tandika. Nafasi ya baba itaonekana tu. Baba atatage nini? Mchezo. Mtu mmoja katika kambi ya adui. Huyu jamaa alijuaje? Anapata wapi ujasiri? Anapata wapi ujasiri wa kusimama mbele ya wana wa Mungu na akawaambia tutawapiga ingawa mna sanduku la agano? Ujue ukisoma unaona kama ilikuwa zamani, hata sasa hivi kuna mtu anakuja kwenye iko cheo chako anakuambia hii nafasi utanipa. Hadi unajiuliza huyu jamaa hajui kama mimi nimeokoka. Hivi ajua kama mimi naombaga? Anakuambia sikiza, nakwambia iko kiti mawili, uniachie au uhame ofisi. Otherwise utaona kitakachotokea. Ukiona mtu anakuja kusema hivi, kuna mawili. Aidha anakutisha ama ameshafanya uchunguzi nguvu ambayo unayo. Anajua nguvu yako ni ndogo kushindana na miungu yake. Mstari wa 10.
Wafilisti wakapigana nao. Israeli wakapigwa. Wakakimbia kila mtu hemani mwake. Wakauawa watu wengi sana. Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu.
Sikiliza. Kabla sanduku halijaja walikufa watu wangapi? 4,000.
Sasa hivi sanduku limekuja. Ni mara ngapi? 4 mara ngapi fika 30? Mara 8 afu ongezee nusu. Wamepigwa mara 8 kabla Mungu hajaja katikati yao. Ndio maana ngoja nikwambie, kama you are not ready to be born again, don't be born again. Narudia tena, kama haujaamua kuokoka, usiokoke. Sio kama naeleweka? Usimkaribishe Mungu wakati wewe hauko tayari kutembea na Mungu. Nimeeleweka? Wapendwa, tunaposema tumeokoka, tunapomkaribisha Mungu, tunakaribisha vita kwenye maisha yetu. Ukimkaribisha Mungu, hakikisha una mahusiano na Mungu 100%. Otherwise utakuwa unasema unampenda Mungu, lakini Mfilisti anakutandika vizuri tu. Ndio pale unaposema kabla sijaokoka sijawahi kupoteza namna hii, lakini nilipookoka nimepoteza mara 10 ya hapa. Wapendwa, ninaposema mtafuteni Mungu, kuwa na mahusiano naye, kuna vitu adui anaanza kukujua wewe ni mtu wa kambi gani, wewe ni mtu wa madhabahu gani. Hiyo madhabahu inaanza kuleta ushindani na wao, alafu anakuja kuangalia hauna mahusiano na mtu unayesema ni Mungu wako. Hawa jamaa, mtu mmoja aliinuka akasema tuitie nguvu mikono yetu. Nimekuja kujua Mungu anayetembea naye, huyo Mungu hayupo katikati yao. Wanamtaja kwa vinywa vyao, wanacheza mbele yake, lakini hawana mahusiano na huyo Mungu. Huyo Mungu yuko mbali na wao. Tusogee mbele zao, twendeni tukapigane mbele zao, mtaona kitakachotokea. Itieni mikono yenu nini? Nguvu, tukapigane na Israeli. Israeli walitoka na sanduku. Leo ni ushindi. Alianza kutandikwa wa kwanza mwenye sanduku, hawakuamini. Wa pili akalitupa sanduku, sanduku likaachwa, wakatandikwa wakakimbia, wakaliacha na sanduku, na sanduku likachukuliwa na watu 30,000 wakauawa. Yaani Mungu wako unayekuwa unamtegemea naye kachukuliwa. Yaani nyingine unatandikwa mpaka wewe mwenyewe unaanza kutafuta waganga. Eh bwana, babu yako yuko wapi? Bwana, mimi nimejaribu huku nimeshindwa, wapi mganga wako? Unatandikwa mpaka yani mganga unaona ndio kimbilio lako. Wakati ulikuwa unachukia nani? Waganga. Mwenyewe unaenda kupiga ramli, mwenyewe unarudi kwa wazee. Jamani wazee, mambo yamekuwa magumu mjini. Nilijitosa nikaokoka, nimekoma, siokoki tena. Unapigwa wewe na unarudi kwenye miungu. Mungu wako anaondolewa. Wapendwa, nyinyi bado hamjakutana na vita. Kuna watu wakisemaga wamerudi nyuma, wameenda kwa ganga, mimi siwalaumugi. Naambia tu omba rehema. Lakini wakisikia walokole, we umeenda kwa ganga. We una dhambi nyingi sana wewe. Hujajua vita alopigana nayo. Aliokoka kupata maarifa. Hakuwa na mahusiano na Mungu. Alitandikwa mpaka alinyosha mikono juu. Yeye hakuwa wa kwanza. Israeli walipigwa mpaka wakamwacha Mungu, wakakimbia. Na Mungu akachukuliwa akapelekwa Ashdodi kwa Wafilisti. Sembuse huyu leo ameokoka, kesho ame backslide kwa sababu hajafundishwa, hajapewa maarifa ya kutembea na Mungu, hajaambiwa kwa Mungu sio tambalale, kwa Mungu umetangaza vita. Adui atakuja mzima mzima usiku. Ni kwa sababu anawinda kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Tuwafundisheni kweli hao watu, ili wakipoteza wajue kwamba kuna sehemu sijakaa sawa na Mungu wangu. Mungu wangu sio Mungu wa kushindwa. Israeli wanamjua Mungu wao. Ndio maana kuna sehemu Paulo anasema hivi, nimefundishwa kushiba, nimefundishwa kuwa na njaa, nimefundishwa kuudhiwa, nimefundishwa kuwa na furaha. Ninayaweza yote sasa hivi. Hakuna kitakachonipiga. Nikipigwa ninajua swala sio wa maadui zangu, ni swala la mimi kukaa na Mungu sawa sawa. Nikikaa na Mungu sawa sawa, kesho nitawapiga. Kuna muda Mungu anageuka kinyume na sisi watoto wake. Alafu akigeuka kinyume na sisi anawapa nguvu maadui zetu. Akiwapa nguvu maadui zetu, maadui zetu wanadhani ni nguvu zao. Wanashindwa kujua kwamba ni kwa sababu hatujatengeneza mahusiano na Mungu.
Na nataka nikwambie, vita vingi tunavyopoteza wapendwa, sio kwa sababu adui zetu wana nguvu, ni kwa sababu sisi hatukuwa na mahusiano na Mungu. Na kwa sababu hatukuwa na mahusiano na Mungu, kuna namna Mungu alishindwa kuingia kati na kututetea. Israeli wanapigwa, sio kwamba Wafilisti wana nguvu, nitakuonyesha baadaye Mungu alivyowapigania. Kuna kitu katikati ya kulichukua sanduku kutoka Shilo kuja Ebenezeri kilikuwa katikati yao. Nisomee mstari wa 4.
Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi, akaye juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu.
Sikiliza, kuna kitu kinakuwa introduced. Walipopoteza pambano la kwanza, sanduku halikuwepo, lakini lile sanduku halitembei peke yake, linatembea na makuhani wawili. Kuhani mmoja anaitwa Hofni na kuhani mwingine anaitwa Finehasi. Hawa ni watoto wa kuhani mkuu anaitwa Eli. Baba yao Eli amekuwa mzee, amerithisha ukuhani kwa watoto wake. Watoto wake wanalilinda sanduku la Bwana. Popote sanduku la Bwana litakapokwenda, litaenda na kina Hofni na Finehasi. Kabla kina Finehasi hawajalileta sanduku la Bwana, vita vilikuwa vinafanyika na wale wale, lakini Wafilisti waliwapiga kwa watu 4,000 tu. Manake hawa jamaa walikuwa wana uhakika, tukiongeza nguvu, tumeongeza sanduku la Bwana, tumeongeza na makuhani wa Bwana, tunaamini tunashinda hii vita. Kwa hiyo nguvu mbali tu na sanduku, kuna waombaji wapo. Walitegemea tutawatandika. Wale wazee waliosema wazee wa Israeli wameongezewa nguvu, wamekuja makuhani wao. Ndo pale mambo hayajaenda vizuri. Nakuja baba, mambo hayajaenda vizuri. Sasa baba, katika hiki kitu nataka uwepo ndani. Mwe, na mimi naingia kichwa kichwa. Tunatandikwa baba na mtoto. Mpaka nikikuona hivi kanisani naangalia pembeni. Anasema mwanangu, hivi Mungu pale, mbona pale sikuelewa pale? Mbona nilimpa uhakika kabisa hii ngoma tunashinda hii? Nyinyi mtuombe tu wachungaji, muda mwingine tunapata shida. Nyinyi wote ni washahidi. Mangapi mmemwambia babako wa kiroho? Alafu mkapigwa wote wawili. Kuna mtu anasema muongo yule. Sio muongo. Kuna kitu leo nisikize kwa makini sana. Ukikielewa utajua namna ya kumtafuta Mungu wako binafsi. Kama hujasinzia mnyoshe mkono wako namna hii. Unajua leo sihubiri, leo nafundisha. Sasa kuna wengine hizi mafundisho wanafanya wanataka amen. Can you hear me? Leo hakuna can you hear me. Leo inaingia kama maji yanapodondoka kwenye barafu. Bwana Yesu asifiwe. Something was wrong. Ndio anasema kama hujajiandaa kuokoka, narudia tena, usiokoke. Kuna dada mmoja alikuwa anamwangaliaga TikTok, anasema alijaribu kuokoka afu alikuwa bado hajajiandaa kuokoka. Anasema hamu ya pombe iliongezeka mara 10. Aliposema nimeokoka tu, hamu ya pombe ikaongezeka. Kama ulikuwa una dada mmoja umeokoka, unaibaiba, sasa hivi hautaiba mmoja, utaiba 6. Yaani moto ndani yako unawaka zaidi. Kama ulikuwa unadokoa dokoa, siku uliosema umeokoka, hamu ya kudokoa itaongezeka zaidi. Wapendwa, ukiamua kuokoka jikane. Anasema ujitwike nini? Msalaba wako kisha unifuate. Otherwise ndugu yangu utapigwa. Yaani utakuwa unasema hivi, mimi ndo yule, mbona nilikuwa sinywi kiasi hiki kabla sijaokoka? Yaani sasa hivi pombe ina nini? Ina sukari. Mwili unawaka mpaka unajiuliza, hivi huu ni mwili wangu au generator hili? Kete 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 kete. Likizimika umeme umerudi. Ke, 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 ke. Unajua ukielewa maarifa ya Mungu, kuna mtu akiwa anaongea na wewe Unajua kuna huyu jamaa ndani yake anampenda Mungu, ila kuna namna adui ameweza kucheza naye kidogo sana. Kwa hiyo nikiweza kumrekebisha kidogo, huyu mbona chombo kizuri cha Mungu hiki? Kwa sababu huyu sio yeye. Kuna kitu kimechezewa. Kuna sehemu mlango ulifunguliwa bila kujua mlango umefunguliwa. Ndipo Israeli kuna mlango waliufungua bila kujua mlango umefunguliwa, ingawa Mungu yuko katikati yao. Kuna namna Mungu hapigani na wewe. Kuna sehemu Mungu haendi na wewe, ila anawapa nguvu maadui zako kushindana na wewe. Kwa sababu umesema umeokoka, lakini kuna vitu bado unafanya. Kuna vitabia bado unafanya nini? Unafanya. Kuna milango unamfungulia adui kuwa na haki mbele za Mungu kwa ajili yako. Mungu anashindwa kuingia ndani moja kwa moja kukupigania, ingawa wewe ni hekalu lake. Israeli wamelileta sanduku la Bwana limekaa tena. Sikiza, sanduku lilipoingia mpaka likaonyesha udhihirisho wa sanduku. Si ndio anavyosema mstari wa 5 na 6? Kishindo kikafanya nini? Kikasikika kwa Wafilisti. Maana yake nguvu za Mungu zipo, ila kwa nini unapigwa? Sasa hivi nimeokoka. Hey, mtanitambua pale ofisini watanitambua. Pale ofisini watanitambua. Ni kweli watakutambua. But be careful. Wakati umemkaribisha Roho Mtakatifu, hakikisha umefunga milango yako mingine. Otherwise, mlango mmoja unaweza ukaleta uharibifu mkubwa sana bila kujua. Alafu karudi kwa mlalamikia Mungu kwa nini? Tatizo la sanduku. Tatizo alikuwa sanduku. Tatizo alikuwa uwepo wa Mungu katikati yao. Ila waliokuwa na uwepo wa Mungu walikuwa wanakisa na Mungu. Angalia, Mungu hakai katika titles. Mungu anakaa katika mahusiano. Narudia tena. Mungu hakai katika vyeo. Mungu anakaa katika mahusiano. Sio kwa sababu ninaitwa mchungaji nina mahusiano na Mungu. Sio kwa sababu ninaitwa askofu mkaniogopa nina mahusiano na Mungu. Sio kwa sababu ninaitwa nabii kwamba nina mahusiano na Mungu. Sio kwa sababu ninaitwa padri nina mahusiano na Mungu. Mungu hakai katika titles za wanadamu. Mungu anakaa katika mahusiano na mwanadamu. Inawezekana nikaitwa askofu lakini nimeshampoteza Mungu siku nyingi sana. Unakuja kwangu lakini sina mahusiano na Mungu. Ninakupa matango poli tu ndugu yangu. Vita vikiinuka napigwa mimi na unapigwa na wewe. Kwa sababu uliaminishwa katika title, hukuaminishwa katika mahusiano yangu mimi na Mungu. Wapendwa, popote unapoipeleka nafsi yako kushibishwa, hakikisha kuwa na uhakika na huyu anaenda kushibisha neno la Mungu. Otherwise hautakipokea kile ambacho unatakiwa kukipokea. Maana sema, wewe njoo tusikize neno la Mungu lakini maisha yangu usinifuatilie hapa. Tunafuatilia maisha yako mchungaji. Tunataka kukujua. Haiwezekani tusubmit hapo hapo tunakukuta guest. Hakuna kitu kama hiko, utatupisabisha tupigwe. Narudia tena. Mchungaji, tutakufuatilia maisha yako. Tutajua kama kweli wewe umesimama ili na sisi tuweze kusimama. Kwa sababu usiposimama wewe, ingawa unatupa neno la Mungu, lakini kuna vitu hautaweza kushindana. Na kwa sababu hiyo hata sisi tutapigwa, kwa sababu wewe kiongozi wetu umepigwa. Anasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kwa hiyo tunatakiwa tukulinde mchungaji sana kuliko sisi kujilinda sana kondoo. Tunatakiwa tukulinde sana wewe. Kwa sababu sisi kondoo kuna nguvu ya kondoo, lakini kuna nguvu ya mchungaji. Mchungaji akipigwa, nguvu ya kondoo ni ndogo sana, itapigwa. Kwa hiyo nguvu tunatakiwa tumlinde huyu mchungaji wetu sana asidondoke. Kwa sababu kuna nguvu anayo na adui anayo, anaijua huyu jamaa ana nguvu fulani, lakini kuna mlango amefungua. Mungu wake hawezi kumpigania. Sikiza, ni bora uwe na vita na shetani kuliko kuwa na vita na Mungu. Sijui kama naeleweka. Yaani ni bora uwe na bifu na shetani, mtukane utakavyoweza. Lakini ndugu yangu, usiwe na ugomvi na Mungu.
Walichokikosea kuwaruhusu kina Finehasi na Hofini waingie kambini. Ni bora wangewanyang'anya sanduku wakawaambia bakini huko huko. Sikiza, kosa kuwaruhusu kina Hofini na Finehasi kuingia katika kambi ya watoto wa Mungu, na wakawaheshimu kama makuhani, wasijue kinachoendelea nyuma yao. Pendwa, be careful wapi unaenda kusali. Be careful aina ya mchungaji. Be careful aina ya mtumishi unayesubmit. Be careful. Hata mimi mchungaji wenu, mkiona nina tabia mbaya, njoo. Baba, wewe ni mchungaji wangu. Kuna tabia 1, 2, 3. Baba, acha. Ninakupenda, nimekuja kukuonya ofisini. Sio hapo nasimama. Hapa nakukana. Unizalilishe mbele ya kamera. Mbele ya mke wangu. Nakukana vizuri. Hekima unanifuata. Baba, kuna hichi tumekuona. Tumekuona pale Bambaraga. Na nilikuwa nakufuatilia, ukachukua konyagi na maji, ukachanganya. Ukabakisha kwenye nini? Chupa, ukawa unakunywa. Ulipokunywa nikakuona unatingisha kichwa. Mara nikakuona mguu. Mara nikaona umechukua kofia umevaa. Mara nikakuona kwenye dance floor. Baba, badilika. Ubaya wetu tunaonaga viongozi wetu wa Mungu wanaanguka, alafu tunaanza umbea. Yule mchungaji mimi hapana kabisa. Muongo. Muongo. Hujamsaidia ndo anazidi kufanya nini? Kwa sababu gani? Bado yupo kambini na bado anakuhubiria. Bado sanduku la Bwana amelishikilia na wewe bado unakula. Kuna madhara yanaenda kutokea, sio kwake, hata kwako vitu vitakufa. Wakati yeye anaanguka, pia na wewe unaanguka. Kwa sababu gani? Bado una submit kwake na bado Hofini yupo katikati ya kanisa. Finehasi bado yuko katikati ya kanisa. Na ni makuhani. Ni makuhani kwa cheo. Na wameitwa kabisa. Ila kuna kitu katikati yao watu hawakutaka kuwaambia live, wakawafungia macho. Wapendwa, mkimwona mama mchungaji vitu sio sawa, mama tafuteni wa mama wenye hekima. Wako hapa. Wako hapa. Ongeeni nao bwana, mama tumemwona 1 2 3, mkaongeeni naye. Mama atakuja. Mama, tuna 1 2 3. Wewe ni kiongozi wetu. Ukipigwa wewe, tumepigwa sisi. Tunakuambia kwa upendo, mama rekebisha hiki ili kanisa lisipigwe. Kwa sababu huo ni mlango adui anautafuta. Utaanguka wewe, biashara yangu itaanguka. Mama, sitaki kupoteza biashara. Haupo tayari kujirekebisha, ninahama ili kanisa. Ninaenda kanisa ambalo mchungaji wake hafungui milango kama wewe, ili nisipigwe. Biblia inaniambia utapigwa mchungaji na sisi tutatawanyika. Mtaji wangu wa milioni 5 mama, sitaki utawanyike, nataka ukue. Hivi unajua fedha zako zimejiungamanisha na madhabahu ambayo upo? Sio kama unanielewa? Chochote ambacho unacho kama una submit hapa kimejiungamanisha na hii madhabahu. Kwa hiyo kuhani anapolichafua hekalu, hata wewe unachafuliwa. Ndio maana nasema waumini mnatakiwa kuwa serious kuliko sisi wachungaji. Sasa usitoke hapo kaenda rudi kanisani kwenu ukaanzisha vita. Mimi sijasema ukaanzishe vita. Mimi ninalisha watoto wa kanisa hili wanielewe. Nikikosea njooni mnionye. Na mimi najipenda pia. Bwana Yesu asifiwe. Nikikosea njoo niambie baba sio sawa. Kuna kitu fulani kinaendelea sio sawa. Nini kilikuwepo kati ya Hofini na Finehasi? Ngoja niwasomee. Naomba nikatize somo tuendelee wiki ijayo.
Samueli wa kwanza mlango wa pili, rudi mlango wa pili mstari wa 12. Angalia watoto wa Eli. Nasoma. Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma na meno matatu mkononi mwake. Soma hiyo milango kuanzia mlango wa 12 mpaka 16. Hawa watoto walikuwa wanachukua sadaka za watu kabla hazijafika madhabahuni. Kuna utaratibu wa kuchoma zile sadaka. Hawa watu wanachukua nyama. Watu wamekuja na manyama yao, watu wamekuja na mapesa yao kwa ajili ya Bwana. Watu wanavizia mlangoni, sikiza wewe, usipeleke hiko. Chukua hiki, hiki cha kwangu. Alafu walikuwa wanachukua kwa nguvu sadaka za nani? Za Bwana. Yaani si watu wanatamaa kiasi gani? Watumishi, Mungu aturehemu. Tunatamaa na vitu vya watu, utasema vya kwetu. Sio vya, katafute vya kwako. Acha Mungu atolewe sadaka. Acha mtu atoe kwa moyo wake. Mfundishe principle, kanuni vizuri. Lakini acha kuchukua. Hawa watoto wanachukua, mtu wanachukua kwa nguvu. Mungu anaangalia anasema, Finehasi au Fini, nyinyi watoto, iko siku mimi na nyinyi. Mstari wa 17. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa nani? Pa Bwana. Kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 17. Kwanza mlango wa 10 mstari wa 12 inatoa yote. Bwana anasema hivi, dhambi yao ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau nini? Sadaka nani? Ya Bwana. Twende mlango wa 10 na ngapi? Twende mlango wa tatu hapo hapo mbele. Mstari wa Mungu akaanza kuongea na Samuel. Tusome mstari wa 14. Tumefika eh? Mlango wa 3 mstari wa 14. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli. Bwana anamwambia Samueli, nimeapa juu ya nyumba ya nani? Ya Eli, ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala sadaka hata milele. Mungu anamwambia, nimekuonyesha dhambi walizokuwa wanafanya, si ndio? Lakini ngoja hapo, kuna dhambi nyingine kubwa sana hapa. Mstari wa 13 anasema nitaihukumu nyumba, si ndio eh? Lakini kuna sehemu wale watoto walikuwa wanalala na wanawake wanaenda kutoa sadaka, walikuwepo katika lango la nyumba ya Bwana. Nadhani mlango wa pili, na ni Dennis nitafutie. Kuna sehemu ipo. Walikuwa wanalala na wale wanawake ambao walikuwa wanatunza nyumba ya Bwana. Mlango wa pili au wa tatu. Dhambi mbili ambazo zimeonekana, hawa watoto ni makuhani lakini ni wazinzi. Mungu niepushe. Mungu, vitu ninavyokuomba uniepushe uzinzi kama kuhani. Hawatajagi watumishi. Mimi nataja Mungu niepushe. Kwa sababu uzinzi unatafuna mafuta ambayo yalikuwa juu yako. Mtumishi anayezini, mpe muda tutaona. Kwishne kile kitu, yani ni kama mtu anakuja na bakuli anayakomba hivi yale mafuta, anayakomba hivi. Sasa hata wewe huku, Bwana Yesu asifiwe, unakuja kanisani, ukirudi kuna kibenten chako pale, kuna libaba lako. Mstari wa 22 mlango wa ngapi? Mlango wa pili, nisome mstari wa 22, mlango wa pili.
Basi Eli alikuwa mzee sana, na alisikia habari ya mambo yote ambayo wanaye waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania.
Sikiza, hawalali nao kwao. Hawa watoto wamepinda. Yaani mtu analala naye pale. Ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unazini nyumbani mwa Bwana. Ha! Hata Daudi hakufanyaga hivyo. Hata Samson, nani, Solomon hakufanya hivyo. Unajua kuna watoto wanazaliwaga kwenye neema ya kumjua Mungu, alafu wanafanya vitendo ambavyo ni vizito sana. Hasa watoto ambao tumezaliwa kwenye madhabahu au watoto wa wachungaji. Katafuta watoto wa wachungaji, watoto wa watumishi. Maisha wanaoishi wale watoto sio maisha wanaoishi baba zao. Alafu wanashindwa kujua kwamba wanaileta laana mpaka kwa baba yao. Watoto Finehasi na Hofni walileta laana mpaka kwa baba yao. Mungu alimuua mzee Eli kwa sababu hakuwakemea nani? Watoto wake. Na sio kuwakemea, alitakiwa awazuie wasitumike. Lakini watu wanamwambia baba, watoto wako wanazini. Na wale wadada wanaofanya usafi pale, na wale praise team. Praise team mpo. Alafu wachungaji nao makondoo zao hawa. Wanangu wakali, mnanisikia? Mtumishi ukianza kuona analeta mazoea na wewe, report. Ukichezea chezea, ndugu yangu, utalala naye alafu hautafungua kinywa. Wana maneno atasema ole wako seme nitakulaani. Usimchafue mtumishi wa Bwana. Kweli unakaa nalo mtoto, unaona kidogo tukakimbia hilo kanisa, ameshindwa kuvumilia. Expose uchafu wake. Eli anaambiwa umeshindwa kuwakemea, umeshindwa kuwazuia wasitumike. Na kwa sababu hiyo Mungu akalisababisha neno la Mungu likawa kame katika Israeli. Neno, ukisoma mstari ufuata, neno la Mungu lilikuwa adimu katika Israeli kwa sababu makuhani kuna vitu wanavifanya, nguvu ya Mungu haitembei. Kwa hiyo swala sio kanisa, swala ni kuhani aliyopo katika kanisa. Alafu muda umefika. Hey. Eti hawa nao wanaenda vitani kushindana kwa sababu ya nia ya Bwana. Bwana anauliza kina Finehasi gani? Kina Hofni gani wakanitetee, wakalibebe sanduku langu katikati ya Wafilisti? Leo mtanijua. Hawa ambao wameonywa hawasikii, wanakula sadaka yangu, wanazini na wanawake, leo hii wanaenda kukusimamia, kukuombea kuhusu kushindana kwako ofisini, hautoboi. Huyu ana mazagazaga yake, anakuja anasema nitashindana kwa sababu ya mchawi. Anapigwa yeye na unapigwa na wewe. Hey, wapendwa, vita vya kiroho sio vitu vya kimchezo mchezo. Tunaingia kushindana. Hakikisha mnaoingia nao wote mna agano na Mungu, mmesimama. Na ndio maana kabla ya kuomba chochote, ombeni kwanza toba na rehema. Mungu tusamee. Katikati yetu kama kuna mtu ametenda jambo ambalo sio mapenzi yako, Baba turehemu. Yawezekana dakika 5 nyuma, 10 nyuma, kuna mlango umefunguliwa, adui atasimama nao, tutapigwa. Mungu turehemu. Ndio maana walipoingia kina Finehasi na Hofni kambini, Mfilisti mmoja akawaambia Wafilisti, kazeni mikono yenu. Nilishamuonaga Hofni na Finehasi walilala na mke wangu, Mungu hawezi kwenda kuwapigania. Nilishapeleka sadaka zangu, hawa jamaa wakawa wanachukua kwa nguvu. Mungu wao ninamjua ni Mungu wa kanuni. Mungu wao kwenye amri zao anasema usizini, usilale na mke wa mtu. Hawa jamaa wanalala na mke wa mtu, lakini wanasema ni makuhani. Jamani, kazeni, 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 tunawashinda hao. Wamefanya screening, wamejua nguvu ya kiroho unayotembea nayo. Wanasema tunawapiga. Sio kwa sababu, sikiza, hawakwenda kuloga Wafilisti. Hawakwenda kwa babu zao kupiga ramli. Walijua tu Mungu hawezi kukaa katikati ya kina Finehasi na Hofni. Kwanza Mungu ana kisasi nao.
Alafu sijui mzee Eli nini kilichanganya. Mzee Eli anaambiwa na Samueli, Mungu ana ghadhabu na familia yako. Eti bado mzee Eli anawaruhusu watoto wake waende vitani. Mungu akikusudia mabaya kwako yametokea tu. Wapendwa, kuna muda tunavipoteza sio kwa sababu adui ametupiga. Kuna muda tunavipoteza kwa sababu hatuna mahusiano na Mungu. Kuna muda vinaondoka kwetu sio kwa sababu adui ni mkubwa sana kwetu. Adui hawezi, hana hizo nguvu. Adui anatushinda kwa sababu tumepoteza mahusiano na Mungu. Wapendwa, ni bora utafute kwanza kutengeneza na Mungu kuliko kuingia vitani huku unajua kabisa Mungu hayupo. Unajua siku nikiharibu, hata mimi nikija hapa najua kabisa da, jana nimeharibu. Mungu nirehemu tu. Lakini watoto wako wasijue chochote. Nikisimama hapo naona kama malaika. Ila ndani. Sikiza, ukiwa na mahusiano ya Mungu, ndani yako inakwambia, inakushuhudia. Ukiwa na nguvu ya Mungu unatembea nayo. Yaani hata una haja kupaka makeup, unajua tu nguvu ya Mungu iko. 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 Huna haja kupiga kelele, unajua nguvu ya Mungu iko. Na kama hauna, utataka kututhibitishia, kutudhihirishia kwamba nguvu ya Mungu iko ndani yako, wakati nguvu ya Mungu haipo. Namalizia, nitaendelea wiki ijayo. Biblia inasema hivi. Kuna muda Yesu, okay, wakapigwa, wakapoteza, wakakimbia. Weka kituo next week. Ingawa nilikuwa nimepanga kitu kingine, lakini nitaendelea na hili somo. Sanduku likaenda Gath, likaenda Ashdod, likaenda Ekron. Nini kilitokea? Hili Mungu amesimama mbele yao, wamepoteza nini? Pambano. What if sasa Mungu akisimama mbele ya miungu yao, nini kitatokea? Kwa sababu washampoteza Mungu. Na nikwambie, Mungu hahitaji umtetee. Mungu anajitetea mwenyewe. Ukianza kuona sehemu tunapigana kwa sababu sisi ni Wakristo, tunapigana sisi walokole tunaonewa, Mungu hayuko ndani yenu. Mungu hahitaji publicity kujidhihirisha. Mungu hujipambania. Mungu hahitaji jeki ili anyanyuke. Mungu kama anatembea ndani yako, tutaona udhihirisho wa nguvu za Mungu tu ndani yako. Ngoja nikuonyeshe Mungu ambavyo yuko serious na dhambi, kwamba anaweza kukupoteza wewe. Kuna muda Yesu si mtoto wake. Yesu ni mtakatifu. Yesu hakuwa na dhambi, si ndio? Kuna muda Yesu anaomba, anamwambia Mungu, kikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ila mapenzi yako yatimize. Maanake kikombe hakikumwepuka Yesu, kwa sababu Mungu hakumjibu kitu. Si mnakumbuka? Ukisoma ile mistari, Mungu hakuongea. Unajua kwa sababu gani Yesu anasema kikombe hiki kiniepuke? Kikombe gani Yesu anakiongelea? Yesu amekuja ni mtakatifu, lakini Yesu anatakiwa kuchukua dhambi zetu zote. Kwa hiyo hakunaga mtu aliyefanya dhambi zaidi ya Yesu. Narudia tena. Hakunaga mtu aliyefanya dhambi. Kateni pelekeni. Yesu alikuwa mtenda dhambi kuliko wote. Kwa sababu Biblia inasema alichukua dhambi zetu zote. Wezi Yesu kachukua. Makahaba Yesu kachukua. Wazinzi Yesu kachukua. Na nitakuonyesha kwa nini alikuwa mtenda dhambi. Nini alibeba dhambi zetu zote akawa mwenye dhambi? Kwa sababu alichubuliwa kwa makosa yetu. Means adhabu yetu tulitakiwa tuipate sisi, akaichukua Yesu. Kwa hiyo Yesu anaitwa madara, mwizi, kibaka. Yesu aliitwa hivyo ili wewe leo usiitwe mwizi. Kwa hiyo hujafanya dhambi wewe kubwa ambayo Yesu hajaichukua. Kuna zingine hata bado hazijatokea duniani, Yesu alishazichukua. Mmeaminishwa Yesu hakuwa na dhambi. Yesu alikuwa na dhambi, ndio maana akafa. Asingekufa, asingekuwa na dhambi. Anamwambia Baba, kikombe hiki kiniepuka. Unajua sababu gani anamwambia hivyo? Anamwambia Mungu, siwezi kukaa na wewe bila kuwa na mahusiano na wewe. Ninajua principle ya dhambi iko hivi, inakutenga na uso wa Mungu. Mungu, sijawahi, mimi na wewe ni wamoja. Si ndio anavyosema? Mimi na Baba ni nani?
Ni wamoja. Sijawahi kuwa mbali na Baba. Sijui mazingira ya kuishi bila Mungu. Sijui maisha ya kuishi bila nguvu ya Mungu. Leo hii Mungu unataka nichukue midhambi ya hawa watu, alafu nikiwa nayo mimi, mahusiano yangu mimi na wewe yanakatika. Nitawezaje kuishi Baba? Nitawezaje kuishi bila utukufu wako? Nitawezaje kuishi bila mahusiano? Yesu anaomba usiku kucha kumwambia tu Mungu, sitaki mimi na wewe tusiwe na mahusiano. Bora kila mwanadamu abebe mzigo wake mwenyewe, ila sitaki kubeba mizigo yao kwa sababu ninapoteza mahusiano na wewe. How was Jesus serious? Yaani Yesu anamuomba baba yake asiwe na dhambi ili aendelee kuwa na mahusiano na yeye. Lakini wewe kutenda dhambi, kawaida kabisa. Yaani wengine mnanisikia hapa vizuri na mkitoka hapa mnatenda dhambi vile vile. Yesu anaomba, anamwambia Mungu anamwambia hivi, ni kitendo cha masaa machache baada ya hapo dhambi yako imefutwa. Hataki Yesu. Wewe unatembea na dhambi mwaka ngapi? Jana tulikuwa na mke wangu, tumetoka kukesha hapa saa ngapi? Asubuhi saa 4, saa ngapi tulilala hapa hapa. Tumeenda sehemu kupata supu. Nikamkuta rafiki yangu na akasema nimtaje na jina. Mwasandube. Ananisikia. Yule jamaa yuko vizuri sana. Tumemkuta kwenye ile baba. Tumetoka hapo tukanywe supu turudi tena. Mimi na mke wangu. Nikamuona, nikamfuata, vipi? Pastor G. Kama kaka, inaonekana umechoka sana na umelewa sana. Umekuja lini? Sema tangu jana niko hapa. Kama rudi nyumbani. Sirudi nyumbani. Hapa hadi kesho. Ila nakufuatilia sana pastor. Unanibariki sana. Akaanza kumwambia mke wangu, nimesoma naye huyu jamaa. Kamwambia we, kamwambia we. Lakini kuna siku nitaokoka. Kuna siku pastor, wakati wangu bado. Ila kuna siku na ametoa na pledge. By the way, ametoa na pledge ya bati na matofali yule jamaa. Kaambia nachangia kanisa lako ji. Natoa ingawa mimi nimeelewa, lakini mimi hajaokoka kwanza niko naye shuleni si miaka mingapi imepita sasa hivi. Mpaka sasa hivi anaona raha kutembea bila kuwa na mahusiano na nani? Na Mungu. Yesu hataki. Anasema Mungu, hilo hilo masaa mawili sitaki, niepushe nayo. Sisi tunatembea na dhambi miaka 20 wala hatuna kishida, ila tunataka Mungu atupiganie. Mungu akupiganie wapi wakati huna mahusiano naye? Mwanae tu akumpigania akamwacha afe. Sembuse wewe mtoto wake wa damu na nyama, wakati kuna mtoto wake wa rohoni. Yesu alimwacha afe kwa sababu ya dhambi zako. Ndio maana ukitenda dhambi hivi rudi. Kama Yesu alibeba dhambi afa damu yake ikamsafisha, hata wewe ukitenda dhambi yani hapo hapo usiseme hii dhambi haijasamehewa. Hapo hapo ombe Mungu, naomba nisamehe, damu yako inisafishe, ifute. Tengeneza mahusiano tena na Yesu. Yesu akaona baba hajamsikia, akakamatwa akatandikwa kweli. Yuko msalabani anasema Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Yesu ana confess baba amefanya nini? Amemwacha. Amemwacha kwa sababu gani? Dhambi alizobeba. Yesu anasema Baba umeniacha, sina mahusiano na wewe. Na kweli Mungu alifunga macho kwa mara ya kwanza amwangalie mwanae. Aligeuka, hamwangalii mwenye dhambi. Haujui dhambi inakula, dhambi inakupeleka, dhambi inakuondoa. Sio kwamba Mungu akusikii, ila Mungu hana ushirika na wewe. Ukiwa unatembea na gari hivi, kuna magari mengi unasikia, kuna sauti nyingi unazisikia. Sio kwamba usikii, unazisikia lakini hauna ushirika nazo. Mungu sio kwamba asikii maombi yako, ila hana ushirika nayo maombi yako. Hana ushirika na vita unaopigana, hana ushirika nayo kwa sababu ya dhambi. Yesu anasema Baba, Baba umeniacha, Baba umeniacha. Mungu anasema yes, nimekuacha, ni principle yangu. Mungu kama anaweza akamwacha mtoto wake aliyemtuma kwa sababu ya dhambi, Mungu ana uwezo wa kukuacha wewe na shida zako na makazi yako na biashara zako, upambane kwa nguvu zako. Ukienda kuwapigia magoti wachawi sawa, lakini Mungu hahusiki. Saa 9 ilipofika, Yesu akaitoa roho yake, damu ikamwagika. Mtu wa kwanza kusamehewa sio wewe.
Mtu wa kwanza kusamehewa ni Yesu mwenyewe. Yaani ile damu ilianza kufanya kazi kwake. Kwake mwenye dhambi wa kwanza, ikamsamehe yeye kwanza. Hey, aliposamehewa Yesu, Biblia inasema akashuka kuzimu, akanyang'anya ufunguo wa kuzimu. Alafu akafufuka kutoka kwa wafu. Kuna wafu wengine wamekufa, Yesu akafufuka. Yesu akafufuka. Yesu akafufuka kwa sababu kuna damu ilimwagika ikaenda kufuta makosa yake. Kumbe unapofutiwa makosa yako, kuna vitu vilivyokuwa vimekufa kwenye maisha yako vinaanza kufufuka. Kuna kazi iliyopigwa na adui inaanza kufufuka. Kuna ndoa iliyopigwa na adui inaanza kufufuka. Kuna vipawa vilivyopigwa na adui vinaanza kufufuka. Ni kwa sababu umeshinda kupitia damu ya mwana kondoo. Walilolichukua kwako wanavirudisha kwako kwa sababu umetengeneza mahusiano na Mungu. Unapotengeneza mahusiano na Mungu, sio wewe kushindana tena, ni Mungu sasa ataanza kukushindia. Wale wale ambao walikuja wakaua vitu vyako 30,000, 4,000, sasa hivi wao watavipoteza zaidi. Sasa hivi wao wataanza kukurudishia wewe zaidi. Sasa hivi wataanza kukutafuta na kukurudishia. Ni kwa sababu kilichokaa katikati yako kimeondolewa. Na mimi ninakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote ambacho kimekaa, chochote ambacho kimeweka kizuizi, kila aina ya tabia, kila aina ya addiction, kila aina yoyote ambayo inaondoa mahusiano yako na Mungu, leo katika madhabahu hii, leo katika madhabahu hii, leo katika madhabahu hii, chochote kilichokaa, chochote ambacho kinaleta kuchafua hekalu la Baba, chochote ambacho kinaondoa utukufu wa Mungu ndani yako, chochote ambacho umejaribu kuacha hauwezi kuacha, ninaitia damu ya Yesu Kristo. Hebu simama kwa miguu yako. Ninaitia damu ya Yesu Kristo. Ninaitia damu ya Yesu Kristo. Sema, kwa damu ya Yesu, leo hii ninahitaji kutengeneza. Shusha mikono kwanza. Kuna kitu Mungu ananisemesha. Kama uko hapa hujaokoka na unahitaji kutengeneza na Mungu, nyosha mkono wako. Unahitaji kutengeneza na Mungu, nyosha mkono, funga macho. Nyosha mkono wako. Yes, asante Roho Mtakatifu. Kuna mmoja, kuna wawili. Mwingine anahitaji kutengeneza. Nyosha, kuna watatu, kuna wanne, yes. Kuna watano, kuna wasita. Mwingine kuna wasaba. Leo tunahitaji tutengeneze. Hizi nguvu zisiende in vain. Nataka nikwambie hakuna mahusiano ya Mungu na mtu ambaye ana dhambi, hakuna. Hasa unapotaka Mungu atembee ndani yako. Kuna vitu lazima uviachie viondoke, ndio Mungu aseme na wewe. Unaweza kusogea mbele. This is between you and God, not me. You and God. Yes. Sio swala la umeokoka lini. Sio swala unanena kwa lugha. Ni swala la kutengeneza na Mungu wako. Kuna mmoja anakusubiria. Yes. Yes. Unajijua maisha unayoishi. Sina haja ya kusema. Wewe unayajua.
Narudi kutoka mbali,
Submit yourself. Submit yourself. Ni wewe unajua.
sasa unikaribishe Bwana, narudi
Unajua maisha unayoishi. Fatisha sala.
Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku ya leo, nimelisikia neno lako kwamba wewe Mungu hauna mahusiano na mwenye dhambi, hauna ushirika na mwenye dhambi. Leo nimetambua makosa yangu, nimetambua njia zangu mbaya, nimetambua niliyoyatenda kinyume na mapenzi yako. Damu ya Yesu Kristo iliyomsamehe yeye kwanza ikanisamehe na mimi. Hakuna dhambi kubwa wala ndogo ambazo huwezi kusamehe. Kwa dhambi zangu nilizozitenda kwa namna yoyote, damu yako ikanisafishe, ikanisafishe. Kuanzia leo mimi na wewe nimetengeneza mahusiano kwa upya, nimeokoka kwa upya. Yote ya nyuma usiyakumbuke. Ninaanza upya leo na wewe. Nitembee na wewe, nitembee na nguvu zako, nitembee na uwepo wako, nitembee na sanduku lako lenye uwepo wako na nguvu yako. Roho Mtakatifu ukakae ndani yangu, ukanibadilishe niwe mtu mpya nitakayekaa na wewe. Ukanisaidie Roho Mtakatifu niyafanye mapenzi ya Baba kwa utukufu wa jina lako. Amen. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa. Mungu, unautafuta moyo uliopondeka, moyo ulioshuka, na sio moyo wa kiburi. Baba, wamekuja watoto wako leo wanataka kutengeneza na wewe na kusema ninaanza upya na Baba. Nimetembea mwenyewe kwa nguvu zangu nimeshindwa. Nimetembea kwa uweza wangu nimeshindwa. Ila ninahitaji kutembea na wewe Baba. Baba, ninawakabidhi kwenye mikono yako na Roho wako Mtakatifu akakae na kuwashuhudia ndani yao. Watie nguvu wakasimame katika imani. Wawezeshe kila dhambi itakayoibuka, kila kikwazo kitakachoibuka wakakishinde kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. Asante Roho Mtakatifu, wanapoenda kuanza upya, nguvu yako ikaanze pamoja nao katika jina la Yesu. Amen. Mnaweza mkarudi. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa siku ya leo. Asante kwa sababu leo tumetengeneza upya maisha yetu. Tumetengeneza upya maisha yetu. Tumetengeneza upya maisha yetu sisi na wewe. Tumeamua kuanza kwa upya. Baba, kila aina ya uchafu ambao unasababisha uwepo wako usitembee na sisi, Baba ninaukataa. Baba ninaukataa. Baba ninaukataa. Watoto wako leo wanakataa kuwa watu wa kawaida wa kuzoea dhambi, ya kuzoea uchafu. Baba, hauna ushirika na mwenye dhambi, hauna ushirika. Unaweza ukatusikia ukatujibu, lakini hauna ushirika na sisi. Hauna ushirika na sisi. Hata Adam alipofanya makosa alikusikia na wewe ulimsikia, lakini haukuwa una ushirika na Adam, ukawafukuza. Baba, hatutaki tuzione tu nguvu zako, hatutaki tu tulisikie neno lako, hatutaki tu tuponywe, hatutaki tu tutembee na kila ambacho umetupa. Tunataka tutembee na wewe, tunataka tuwe na mahusiano na wewe. Baba, siku ya leo mahusiano yakajengeke ndani ya watoto wako, hofu yako ikajae ndani yao, wakatambue kutaka kuliheshimu hekalu lako, kuheshimu miili yao, kuheshimu hisia zao, kuheshimu vitu vyao, wasishawishiwe na dhambi, waichukie dhambi, wakae mbali na dhambi. Baba, tusimamishe. Roho Mtakatifu utuwezeshe, Roho Mtakatifu utupiganie, Roho Mtakatifu utuhamishe, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu utupe nafasi nyingine tena. Tusizoe dhambi wala tusifurahie dhambi, tusikae katikati ya uchafu, kwa sababu Mungu hujichangamani na uchafu, hujichangamani na uchafu, hujichangamani na uchafu, hujichangamani na uchafu. Kama ulimkalia kimya mtoto wako kwa sababu ya dhambi za wanadamu, Hata sisi tukiwa na dhambi utatukalia kimya, hautatujibu wala hautatusikiliza. Baba, tusaidie tukatambue kutembea katika utakatifu wako, tukatambue kutembea katika utakatifu wako. Aina yoyote, aina yoyote ya mawazo, aina yoyote ya vitu, aina yoyote adui ambayo anataka kuipandikiza kwa watoto wako, leo ninaikataa kwa jina la Yesu. Tunapotoka mahali hapa, tunatoka tukiwa ni vyombo vipya, vyombo vilivyosafishwa kwa damu ya mwana kondoo, vyombo ambavyo viko tayari kubeba nguvu za Mungu. Baba, tuamini na nguvu zako kuanzia tunapotoka mahali hapa. Tunapoingia kwenye ushindani katika hiyo biashara, tukashindane kwa sababu tunajua tuna hakika 100% tuna nguvu za Mungu. Tunapotoka mahali hapa, tunaingia kwenye ushindani katika ofisi zetu, tutoke tukijua hakika tuna nguvu za Mungu 100%. Tusitoke tukiwa na mashaka. Mbingu zikatutambue, mbingu zikatufahamu, zikajivunie sisi kama ambavyo Baba ulijivunia Ayubu, ukasema yule mkamilifu wangu, yule mtakatifu wangu. Na Baba unafurahia watakatifu wako waliopo duniani. Inawezekana tukaishi maisha ya utakatifu tukiwa duniani. Inawezekana tukaishi tukiwa watakatifu hapa hapa duniani. Katikati ya wenye dhambi sisi tukajitenga na dhambi. Katikati ya mabaya sisi tukajitenga na mabaya. Baba, inawezekana kwa msaada wa Roho Mtakatifu wako, kwa msaada wa Roho Mtakatifu wako. Baba tusaidie. Baba msaidie kila mtoto ambaye amehudhuria katika ibada. Adui ambaye amesimama mbele yake asiweze kumshinda kwa sababu tu hana mahusiano na wewe. Asione nguvu ya adui ni kubwa kwa sababu Mungu ulishindwa kushuka na kumtetea kwa sababu hajatengeneza na wewe. Ila adui aliyesimama mbele yake leo akashindwa kusimama mbele yake kwa sababu ametengeneza na wewe. Wakaona ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake, wakaone nguvu ya Roho Mtakatifu inayofanya kazi ndani yake, wakaone ushindi anaotembea nao, wakaone miujiza anayotembea nao, wakaone ishara anazotembea nazo, kwa sababu Baba ametengeneza na wewe, na wewe umeamini kumweka, kumpa hizo nguvu zako. Baba, hatuhitaji kuwa watu wa kawaida. Tumekataa kuwa watu wa kawaida. Tumekataa kuwa watu wa kawaida. Tumekataa kutembea kikawaida. Tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tutahubiri kweli yako. Tutasimama katika mapenzi yako, kwa sababu tumechagua madhabahu yako. Tumechagua jina lako ambalo ni Mungu mwenyewe. Baba, tusaidie, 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 tukatembee katika ukamilifu wako, tukatembee katika utakatifu wako, tukatembee katika uwepo wako. Baba, ukajivunie mimi katikati ya Wafilisti, ukajivunie mimi katikati ya ofisi, ukajivunie mimi katikati ya wenzangu, ukajivunie mimi katikati ya hii biashara, ukajivunie mimi katikati ya maadui, ukajivunie mimi katikati ya kundi kubwa. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umesikia sala zetu, umesikia maombi yetu. Na Baba, asante kwa kutupa tena nafasi nyingine ya kuanza na wewe upya. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru. Amen.